Shalom, shalom watu wa Mungu. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na ukiwa na Apostle Johaness John, nataka nikukaribishe kwa sala ya saa 12 za jioni. Tunaenda kumshukuru Mungu kusali sala yetu. Sala ni upatanisho wetu na Mungu. Sala hutupa kibali, sala hutupa majibu, sala hutupa matokeo, sala hutupa mafanikio ya kimungu, lakini pia sala hutuunganisha na Mungu ili tuzidi kuwa watoto wake. Sala inafanya mageuzi makubwa kwenye maisha yako na kukufanya kwamba yoyote mabaya yanayokuja kwako yasikuandame, kwa sababu utapewa malaika wa kukulinda na kila mahali utakapokuwa utafanikiwa na kustawi kwa njia rahisi. Tuanze sala yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sala hii. Nakushukuru Mungu, asante. Asante kwa mema yako, asante kwa neno lako, asante kwa sala yako, asante kwa muunganiko wako. Asante kwa kuwa umemgusa kila mmoja anayefuatilia sala hii na ambaye hatafuatilia. Baba, umemwanganisha kwenye ulimwengu wa kiroho kuwa na wewe, kukuabudu, kukusujudia, kukutukuza na kuinua. Baba, kaonekane kwenye maisha yake, kila yeyote anayesikiliza kokote kule duniani kote. Mungu katende miujiza, ishara na maajabu. Anayefuatilia kwa njia ya YouTube, kwenye TV, kwenye redio, kila mahali na kila sehemu. Baba kawainue, Baba kawafanikishe, Baba kamtendee kila mmoja, akapokee majibu ya maombi yake aliyoyatuma, maombi 12, au hata kama yeyote hajaandika, lakini Baba kamuonekanie kila hitaji la maisha yake likafanikiwe na kustawi na kubarikiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo na kwa ukuu wako, katende miujiza, ishara na maajabu, kafungue maisha ya watu hawa wakabarikiwe na kuzidiwa, na maombi yao 12 yote kuanzia la kwanza mpaka la 12, Baba yakajibiwe na wakapate majibu na wakafanikiwe kwa njia rahisi. Baba, tunatamka baraka, tunatamka kustawi, tunatamka kufanikiwa. Natamka baraka kwa kila anayesikiliza, anayefuatilia mafundisho haya, anayefuatilia masomo haya. Baba kambariki, Baba kamuinue, Baba kamfanikishe njia zake, biashara zake, maisha yake, uzao wako, kila chochote anachokifanya kikamzalia utajiri na mafanikio. Mambo mema yote akamwandame na mabaya yote akamkimbia kwa jina la Yesu Kristo. Una simu hapo, una maji hapo, una mafuta hapo, yaamshe ni yatamkie baraka kwa jina la Yesu Kristo, ukayatumie ili yakasaidie kufungua maisha yako, kubariki, kukutengenezea riziki, lakini pia na Mungu akaonekane kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anakuambia imani bila vitendo imekwisha. Lakini ukisoma Isaya 10:27 kwamba itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amsha mafuta, amsha simu yako, nitamke baraka, amsha na maji yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa kila aliyeinua maji kokote kule, mafuta kokote kule, na simu popote kule, vimegeuka sio vifaa, bali ni ishara ya Mungu. Vitatumika kama ishara ya mbinguni kutenda miujiza, ishara na maajabu. Wanaoumwa watapona, wagonjwa watapona, wanaotafuta kazi watapata kazi, wanaotafuta biashara watapata biashara kirahisi, wanaotaka uponyaji watapata uponyaji kirahisi, uponyaji wa aina yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotaka kuinuka na kuangaza watafanikiwa. Wanaotaka kibali kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwa ndugu zao, kwenye familia, kwa mke na mme, kwa watoto wao, watoto watakuwa wa baraka. Maji, pokea upako, pokea nguvu za Mungu, pokea baraka za Mungu. Mafuta, pokea nguvu za Mungu, pokea baraka. Baraka za Mungu zinatajirisha wala hazichangamani na huzuni. Simu, utakuwa simu ya baraka, utaleta taarifa njema kwa mtu huyu na kamwe hatopokea taarifa mbaya kamwe, in Jesus name. Taarifa za kazi, taarifa za biashara, taarifa za mafanikio, taarifa za ustawi, taarifa za pesa za miujiza, taarifa za kupokea chochote kirahisi sana, na Mungu utazidi kuwaonekania na kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa kokote uliko. Amini Mungu amekuonekania, amini Mungu ametenda, amini Mungu amekubariki na kufanikisha. Unachotakiwa wewe, anza kutamka baraka kwenye maisha yako, usikome kutamka baraka na ushindi kwenye maisha yako. Mungu yupo kwa ajili yako na lazima akufanikishe, na anasikiliza sauti ya mdomo wako. Ongea chochote unachokitaka na Mungu leo natamka kwa jina la Yesu Kristo atakitimiza na utafanikiwa kirahisi sana in Jesus name. Amen. Asante sana. Shalom. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe. Nawapenda sana kuliko kawaida. Shalom.